Mwanzo ndio unaoongea hatima yako. Mwanzo ndio utakaoongea hatima yako. Ukikosea kwenye mwanzo, huna nguvu kule mbele. Nchi hii unayoiona imedumu, iliumbwa katika mwanzo mkamilifu. Sema mwanzo mkamilifu. Sema mwanzo mkamilifu. Ndiyo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Wakati anaumba anasema ikawa siku ya kwanza. Baadaye anasema akaona ni vema. Maana ya neno ni vema, maana yake kamilifu isiyoacha kasoro. Kamilifu isiyoacha kasoro. Huu mwanzo unabeba hatima yako. Ukikosea kwenye mwanzo wa mwaka, mwanzo wa mwaka utakuwa dhaifu mwaka mzima. Biashara itayumba, kila kitu kitayumba, ndoa itayumba, utateseka sana. Tupiganie hapa mwanzo. Pigana, pigana leo, simama leo, fanya maamuzi leo. Mwanzo huu ukubebe. Neno la kinywa changu, neno la Bwana. Nitasema neno lile katika neno la Bwana, sio neno langu, lakini likubebe kwa mwaka mzima, likuvushe, likupe majira fulani ambayo unayatamani. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nasema amen. Ndio, akasema akaona ni vema. Maandiko yanasema ikawa siku ya kwanza. Akaumba tena pale, akaumba tena, akasema ikawa siku ya pili. Bwana akaona ni vema. Siku zile zote sita akakamilisha. Maandiko yanasema Bwana akafurahi. Anasema akachagua siku ya saba kuwa pumziko au sabato, akastarehe. Hebu nikwambie, mwanzo ukupe raha. Mwanzo wa mwaka ukutangazie raha. Usimame na mwanzo uliobebwa na neno la Mungu, nawe upate raha ya Bwana katika maisha yako yote ya mwaka. Kila kitu utakachotenda, kwa kuwa utatembea na Bwana, kikupatie raha ya moyo. Bwana akushike mkono akuondolee giza. Bwana akushike mkono akuondolee uchungu uliobeba kwa muda mrefu. Bwana akupatie nuru ya kutembea. Lile neno la mwisho litakalokupatia likubebe, likupe majira mapya. Na kusii utii, utembee kwenye nguvu ya lile neno. Amen. Bwana asifiwe kabisa. Na ni tunaendaje? Unajua mwaka umeisha, unaanza kalenda. Wengi wetu tunaishia kuhesabu tarehe. Maisha sio tarehe, maisha ni matukio. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha sio tarehe, maisha ni matukio. Kabisa dada, maisha ni matukio. Ukilala na njaa ni tukio, lakini tarehe haiwezi kukupa chakula. Ukiweka hela mfukoni ni tukio, lakini sio tarehe. Tarehe ni kalenda, na mimi sipendi kuwaweka watu ndani ya kalenda. Nataka kuweka ndani ya matukio ya Mungu. Nataka kuliweka kanisa katika matukio ya kimungu, kwamba watu hawa wamemwona Bwana, sio wamehesabu miaka tu, lakini wametembea pamoja na Bwana, wameshuhudia maajabu ya Bwana, wameshuhudia maajabu ya Bwana, wameona matendo ya Bwana, lakini sio kuhesabu mwaka mwaka. Inafaa nini? Una miaka 10 unapanga, unahama kutoka nyumba moja kwenda nyingine. Hiyo ndio nataka kuondoa juu yako. Ningetamani Bwana akupe ule mlango ambao ulikuwa umezuiwa kwa muda mrefu. Sio tarehe, nataka matukio. Hebu sema sio tarehe, nataka matukio. Sema nimechoka na kalenda. Nataka nguvu za Bwana. Nataka kutembea na Bwana. Zingatia kuongea lile ninalosema, maana lina nguvu sana kwako. Sema nataka kutembea na Bwana. Nataka maajabu ya Bwana. Nataka majira ya Bwana. Nahitaji mkono wa Bwana. Nahitaji baraka za Bwana. Sio kalenda. Maajabu ya Bwana, mema ya Bwana. Nahitaji mwaka wa Bwana usio na bughudha kwangu, utakaobeba mahitaji yangu, utakaobeba hatima yenye nguvu kwangu. Amen. Piga kelele, sema amen. Na hilo ndilo nililotamani sana, ili uende kule ambapo unataka. Nina neno la kukuonya, na neno la kukuonya la kwanza, wengi wengi wameshindwa. Kwa nini wameshindwa? Kwa sababu ya neno moja Katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia nabii. Ni neno lile ni muhimu, nililisoma Jumapili ile iliyopita, lakini utaona nalirudia Yeremia 31:21, Yeremia 31:21, na ni mstari muhimu sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anasema, jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kuongoza, elekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile uliyoiendea. Rudi tena, e Bikira wa Israeli, rudia miji yako. Hata lini utatangatanga, binti wa kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Nisingeenda kwenye hii sentensi ya chini, niseme neno hili, jiwekee alama za njia. Nikiwa nafundisha mahali fulani, nitoa mfano mdogo sana. Alama za njia ni kile kinachokuongoza wewe usisahau unapotoka. Pengine kwa kifupi, kwa sababu wengi wanapotea kwa kuwa wanasahau msaada wa Mungu kwenye maisha yao. Marafiki ulionao ni Mungu amekupa. Kama una marafiki wasiotokana na Mungu, wataumiza maisha yako, waache. Kama una marafiki muhimu ambao wanasimama na wewe, wametokana na Mungu, heshimu sana huo mwanzo huo wa Mungu. Amen. Mimi nimeongea na ninyi nikasema, jali nafsi yako isikutumikishe vibaya, jali mazingira yasikubebe. Na mwisho nikasema, angalia marafiki ulionao. Marafiki wasiofaa, jitoe kwenye ule urafiki. Kaa katika hali ya kutegemea Mungu. Fanya mkono namna hii, Bwana atakusaidia. Amen. Bwana asifiwe. Mwanzo, alama za njia ni kitu ya muhimu. Mbwa ni mnyama muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Mbwa kuliko paka. Wale ambao tunafuga paka na mbwa, wengine tunadhani paka ni muhimu. Paka anaangalia maslahi yake, mbwa anaangalia maslahi yako. Wazungu wanafuga hao wanyama wote wawili, lakini wanampenda mbwa. Huwezi kumweka paka mlangoni akawa mlinzi wako. Mbwa ni mlinzi wako. Lakini Mungu kuna akili amempa mbwa. Huwezi kumpeleka mbwa mnadani ukampoteza au safarini. Kila anapokwenda na wewe sehemu ya ugeni, mbwa anakuja nyuma, hatangulii mbele. Hata akitangulia mbele, lakini anakuangalia wewe. Ana tabia ya kutona tona mikojo. Anakimbia kimbia na kojoa. Ninyi hamjachunga, mimi nimekaa sana porini. Nimeenda shule na miaka 15 nikaenda kuchunga tena baadaye. Kwa hivyo najua mbwa ni mnyama namna gani. Anakojoa mkojo mdogo sana, lakini mtaenda naye baadaye, ukimpoteza anarudi ananusa ile mikojo yake, amejiwekea alama za njia. Jioni unamkuta mbwa nyumbani. You can't believe. Amekaa nyumbani anakupokea mbwa. Alama za njia ni muhimu sana. Watu wengi wanapoteza baraka kwa sababu wanasahau hata wazazi. Unakuja hapa mjini, baba na mama umewaacha kijijini. Kuna kibarua fulani ndogo unayofanya, peleka hata shilingi 500 kwa mama. Alikubeba, alikutunza, hajakutupa. Usichoke na mama, usichoke na mchungaji, usichoke na kanisa la nyumbani, lakini usichoke na madhabahu hii inayobeba mahitaji yako kila siku. Amen. Usichoke na mzazi. Wengi wanasahau walipotoka, wananung'unika, hawajui hawakuwa nayo. Hata kazi ulionayo, hata maisha ulionayo hukuwa nayo na mwanzo wake. Bwana, msahau yule mjomba aliyekununulia kalamu wakati baba na mama walikwama. Kuna mtu alikubeba ulipokwama mahali fulani. Kuna wakati mchungaji alikushika mkono akakuombea. Hasa mwanzo wote, kumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye aliye asili ya nguvu zako. Wengi wenu mwaka jana mlinung'unika sana kuhusu habari ya ujenzi, wengine hamgusi zaka, hatutaendelea kuwatambua kuwa shirika. Haufanyi mambo ambayo ni mepesi tu kuyafanya, lakini uyafanye. Pengine unanung'unika ama unaona ni ngumu, ni kwa sababu ya vifungo. Bwana akufungue ufahamu wako na macho yako, uone yale yasiyowezekana yanawezekana. Manung'uniko yamewazuia watu wasione baraka. Wengine wamekosa muda na Mungu, wana muda na maisha. Huo ni mwanzo mbaya wa historia. Angalia uso wangu. Uwe na muda na Mungu. Uwe na muda na Mungu. Usijikimbize. Niangalie. Usijikimbize huoni muda na Mungu. Kuna wakati utamtaka Mungu, Mungu hakuhitaji. Listen to me again. I'm saying to you. Bwana asifiwe. Nirudie tena niseme na wewe.
Usijikimbize, unakosa hata lisaa moja na Mungu. Kuna wakati utamtaka Mungu, Mungu atakosa muda na wewe. Hakuna atakaye kusaidia. Linda sana mwisho. Anza mwaka na Mungu, utaona mambo makubwa. Narudia, anza mwaka na Mungu, utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Usio mvivu wa kuomba, ishurutishe nafsi yako kuomba. Narudia, shetani hapendi uombe, shetani hapendi uwe na urafiki na Mungu. Jishurutishe nafsi yako kuomba, Mungu atakutetea. Kuna wakati utazoea kuomba, kuna wakati Bwana atatenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Bwana akubadilishie historia na jina. Wewe unayenisikia, Bwana akubadilishe historia na jina, akupe jina tukufu, akuheshimishe. Anza mwaka na Bwana, tembea na Bwana, jiwekee alama za njia. Usiseme unakwenda mbele wakati umesahau nyuma. Usisahau nyuma. Madhabahu hii ni mama yako, nguvu yako, lakini usisahau wale waliokugusa maisha yako ya nyuma. Nimekuwa rafiki wa watu wengi, nimewarudia watu wangu wa kale, hasa wale waliohusika na maisha yangu, kwa kuheshimu nafasi nilionayo. Wameshiriki kwa namna iliyo bora, kwa namna iliyo nzuri. Wengine wameshiriki kunigandamiza, wengine waliongea maneno mabaya juu yangu. Sitaki kuwalaumu, lakini yale maneno magumu, naomba Mungu anisaidie, mengine hata kuyasahau ni magumu, si ndio? Mtu akikwambia neno baya inakaa zaidi kuliko neno njema, eti. Lakini naomba msishikilie hayo. Bwana atupe neema ya kuyaacha ili tupate baraka. Wakati mwingine unaweza ukakaa umezuiwa mahali, unabeba neno la mtu, hakuna sababu. Bwana awabariki sana. Jiwekee alama za njia, utapata ushindi na kupatia neno lingine ambalo utatembea nalo baadaye, utakuwa na neno kuu la mwaka. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20. Na neno moja tu, Nyakati wa Kwanza 20, kuna neno moja muhimu pale mstari wa kwanza anasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akaongoza mashujaa na jeshi, akateka nchi ya wana wa Amoni, akaenda kuhusuru Raba, lakini Daudi akakaa Yerusalemu. Neno kuu, Daudi akakaa Yerusalemu. Kwenye mwanzo wa mwaka, vijana jiheshimuni, mwe mnatulia, mnakosa vitu vya msingi sana. Kwenye mwanzo wa mwaka, panga mambo yako. Niangalie. Kwenye mwanzo wa mwaka, panga mambo yako. Ninyi mnaonisikiliza, sikiliza vizuri. Neno hili litakupeleka mahali sana. Kwenye mwanzo wa mwaka, wewe mwenye maviti kule nyuma tulia. Kwenye mwanzo wa mwaka, panga mambo yako na Mungu. Tafadhali angalia hiyo kalenda, angalia hiyo biashara, angalia kila kitu. Kila unachofanya usikose sadaka. Panga mambo yako na Mungu. Daudi Mungu alimtawaza juu ya Israeli. Akampa heshima, akampa nguvu, akampa jina. Historia inaonyesha. Umechoka au unaendelea kuhubiri? Fanya hivi kama bado uko na mimi. Nisikilize. Historia inaonyesha kila mwanzo wa mwaka wafalme wanakwenda kupigana. Daudi akajiwithdraw kutoka kwenye vita, akabaki, akatuma majemedari. Lakini kweli Mungu aliheshimu, wameteka, wamefanikiwa. Kule kutokwenda kwa Daudi kulimathiri, maana ndiko alikoangukia maisha ya Bathsheba. Nataka niseme na wewe, kila mwanzo wa mwaka kuna mambo ya vita. Uchumi ni vita. Kila kitu chema ni vita, kina upinzani. Usipuuze kutoka na Bwana, maana huo mwanzo ndio utakaoandika historia. Angalie huo mwanzo, utaangalia historia. Ni wakati ambapo tunataka tusimame mbele ya Bwana, tuandike historia na sadaka, lakini pia na lile neno utakalo nena likubebe. Uende kama mtu anayepaa kwa mbawa kwa sababu ya nguvu ya lile neno. Usisubutu kujiondoa kwenye lile kusudi la Mungu, ukataka utembee peke yako na kusudi lako la mawazo na mipango, itakwama. Tembea kwenye lile neno utakalo kuongoza. Anayesikia aseme amina. Lina nguvu Litabadili rekodi yako. Usikubali shetani akushinde kwa jambo lolote kwenye maisha yako. Ukachagua udhaifu kama namna ya ushindi, kujihurumia, ukaona mizigo ya Bwana ni mizito. Usikubali. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Daudi akajitoa, hakwenda kwenye ule mwanzo wa mwaka wa falme watokapo kwenda vitani. Daudi akarudi, Daudi akaangukia mabaya. Wewe una mwanzo wa mwaka wa historia ya maisha yako ya 24 ni sehemu muhimu. 24 inaweza kuwa ni mwaka wa kubeba, mwaka wa kukubeba kupeleka masafa marefu sana. 24 inaweza ikaandika historia ya ajabu ya maisha yako. 24 inaweza kukufanya uwe na nguvu ya ajabu katika siku zote zijazo za maisha yako. Lakini lazima upambane na 24. Shetani anajali sana mwanzo. Shetani ana vita kwenye mwanzo. Shetani anapambana na huo mwanzo, maana ndio utakaoandika rekodi yako. Mwanzo wa mwaka, mwanzo wa historia, mwanzo wa kutaka mema. Pambana na huo mwanzo. Usijirudi, usijirudishe nyuma. Usiogope na usiache kwenda kwenye ile vita ambayo unajua ni mwanzo. Toka na neno la Bwana, usiseme na kamata 23, 24 sorry, kwa kutumainia mtaji ulionao, kwa kutumainia mshahara, kwa kutumainia mipango, kwa kutumainia nguvu ya akaunti, Shika neno la Bwana nitakalo kuongoza nalo. Uchumi wako, mipango yako, bajeti yako ulionayo, mtaji ulionao, akaunti yako inavyonena, iwe hidden, iwe kitu kimefichwa katika neno. Hebu vile vitu vyote unavyovitegemea viache, shika neno la Bwana. Alafu vile vitu viwe ndani ya neno la Bwana. Hata kama unakwenda kufanya biashara, neno hili likuongoze. Kila unapokwama, hii ndio alama ya njia. Utasema Bwana aliniahidi ya kwamba atanibariki. Bwana aliniahidi ya kwamba atanivusha. Bwana aliniahidi ya kwamba atanipigania. Bwana aliniahidi. Na unarudi unapiga magoti unasema uliniambia, na mimi nimetii neno lako, na wewe unibebe kwa lile neno. Mwenye kunisikia aseme amina. Ongeza nguvu kidogo useme amina. Ndio, kwa sababu hiyo neno la Bwana halitakuacha. Usirudi nyuma. Tena nikupe neno lingine ambalo litakubeba vizuri wakati huu ni kutoka ni uamuzi. Kutoka ni uamuzi. Lakini nataka nikwambie, usiende katika bumbuazi. Ukiacha neno la Mungu, dada nakupenda, kaka nakupenda. Ukitaka kutoka, usitoke kama unavyodhani. Na wakati Samson alianguka, akasema ataenda kama jana. Jana na leo ilikuwa tofauti kwa Samson. Jana alikuwa na macho, leo alikuwa na nguvu, leo alikuwa ametolewa nguvu. Aliondoka akiwa hana nguvu kabisa ndani yake. Tutoke na nguvu za Bwana. Usiende ukiwa na bumbuazi la moyo ukashurutisha ukaamini juu ya nguvu ya uchumi, juu ya kitu ulicho nacho. Tafadhali tumrudie Bwana, tutoke na Bwana. Kwa nini usiende kwenye bumbuazi la moyo? Bumbuazi ni mbaya zaidi ya bumbuazi ni kitu kibaya. Nani amesafiri? Amesafiri katika ukungu, ukungu, ukungu. Ukungu ni zaidi ya mawingu. Ninasafiri, kuna siku nilisafiri, nilitoka hapa naenda Mwanza saa 9 ya usiku. Naondoka hapa saa 9 ya usiku. Tulipofika kwenye milima ya Singida tulipata shida kwa sababu ya ukungu. Ukungu, hakuna taa inayoweza kumulika ukungu, ni kama bumbuazi. Bumbuazi haina nuru. Bumbuazi inakutaka urudi unakotoka kuliko unakoenda. Inakuelekeza urudi huko unakotoka badala ya kwenda unakoenda. Ukungu unakuzima, hakuna taa hata kama ni ya namna gani, hata mwanga wa jua. Ukungu ni kitu cha ajabu sana. Mungu alifanya ukungu pia. Hebu usitembee kwenye ukungu ama bumbuazi, tembea kwenye nuru ya Bwana. Useme amina. Maamuzi ni ya muhimu sana, usiende katika bumbuazi. Nataka niwaambie, katika mwanzo wa safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, ilikuwa ni katika mwanzo ule Halikuwa azimio la wao, lakini ilikuwa ni oda ya Mungu. Ilikuwa ni oda ya Mungu. Wenyewe walilia, umechoka. Oda ya Mungu ya kutoka. Maagizo ya Mungu. Wakati wa kutoka, kutoka halikuwa azimio la wote. Kutoka halikuwa azimio la wote. Lakini wote walitoka. Nifuatilie, nisikilize. Fundisho hili litakubeba sana. Halikuwa azimio la kila mmoja kutoka, ingawa ni oda ya Mungu wote watoke. Wakati wanatoka, wale ambao hawakuwa tayari kutoka walitoka, mioyo ikabaki. Walitoka, mioyo ikabaki. Na kwa sababu hiyo wakiwa jangwani walidai pilau. Sikiliza, kuna vitu utadai kwenye maisha yako na huna, na vinamkosea Mungu, sio sawa. Mungu hapendi kabisa. Vumilia, jangwa litapita na utaona mahali pa roho yako kupumzika. Amen. Amen. Piga kelele, sema amen. Amen. Kwa nini? Hakuna shirika linalosambaza nyama wala mchele jangwani, lakini wanadai nyama, wanadai pilau. Mungu aliwakasirikia akawaletea kware. Walikula kware, nyama zikatoka puani, wengi wao walikufa. Walidai vitu vingi, waliangamia jangwani. Kwa nini? Mwanzo wa safari yao, wakati wanaenda, nisikilize sana. Mungu anapomtuma Musa, Musa anamwambia hawatanikubali. Hawatanikubali. Mungu anamwambia mimi nitakupa neno langu. Nitamfanya Haruni kuwa kinywa chako. Wewe utakuwa kama Mungu na Haruni atakuwa kama mtumishi. Takutia nguvu. Neno hili unalosikia kwenye madhabahu hii ndilo neno la Bwana kwako. Usipoenda na neno hili, kwa maana ya kwamba unasubiri mbingu zipasuke, haipasuki. Hili ndilo neno litakaloongoza maisha yako 23 2024. Sorry, 2024. Sikiliza sana kwa makini. Mungu anamwambia nitakuwa na wewe na nitakupa Haruni. Akawaambia wakiniuliza wewe ni nani? Hilo ndilo lilikuwa neno. Anasema mimi ni niko ambaye niko, niliyeko, nitakayekuwapo na nitakwepo. Huyo ndio Bwana Mungu atakayeongoza maisha yako. Naomba uongeze neno la amina. Amen. Huyo ndio atakayebeba majira ya 24. Atakuwepo nyakati zote. Ukikosa kumwangalia utaona uwezo wake. Ukikosa kuangalia ukaangalia ule mtaji utafeli. Ule uchumba utakufa. Ndoa itayumba, afya itayumba. Usikose kumwangalia yeye. Anaitwa Niko ambaye niko. Aliyeko, aliyekwako, aliyekwako, aliyeko, atakaye kwako. Ana nguvu jana, leo na hata milele. Amen. Anamwambia maneno haya, waambie wana wa Israeli. Anamwambia Musa, anamwambia lakini usipoenda nasi hatuendi. Shika neno hili. 33 Kutoka mstari wa 8. Na ndilo neno letu. Anamwambia uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Naomba tuangalie neno hili, maana ni neno kuu sana la mwaka. Neno kuu sana la mwaka. Kutoka 33 mstari wa 8. Ya? Mstari wa 14, ngoja nitacheki mstari wa 14. I'm so sorry. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Samahani sana, samahani. 33:14. Na tusome mstari moja tu, 1, 2, 3. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Turudie. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, ndiyo, nami nitakupa raha. Weka kalamu chini, piga makofi na vigelegele. Neno hili liongoze maisha yako. Neno hili likuendeshe katika furaha kabisa.
Maana ndilo neno lenye nguvu kwako ambalo litaendesha maisha yako. Na unajua neno hili ndilo neno alilotunza Musa. Ndilo neno alilotunza Musa. Ndilo neno alilotunza Musa na Joshua na Kalebu. Walipovuka bahari, Bwana amewafanyia maajabu, wamefanya Pasaka. Umetoka, nisikilize niangalie. Naomba sana jitahidi huko kuniangalia. Walipokuwa njiani walikwenda wakapeleleza ile nchi iliyokwenda ni pamoja na Joshua na Kalebu. Wameshika neno hili, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Shika neno hili ukaliandika nyumbani mwako. 2024, Bwana atasimama na mimi, uso wa Bwana utakwenda pamoja na mimi, Bwana atanipatia raha. Walipofika huko njiani, wale ambao wamebeba Misri wakalalamika, Bwana akawaangamiza kwa mambo mengi, tauni na mengine mengi akawapata wakaangamia. Joshua na Kalebu waliotunza neno. Wakati wa mwisho Bwana anapomchukua Musa mbinguni mlimani pale Moabu, alimwambia Joshua, sasa utaongoza watu. Joshua akavuka na watu. Joshua, wengine wamekufa, wanavuka na kizazi kipya. Niangalie, kunung'unika kutakupoteza. Kulalamika, linda sana kinywa cha malalamiko, manung'uniko. Kuna mtu ambaye tabia yake ni kusambaza sumu ya kudhoofisha wengine. Akishashindwa anataka washindwe wote. Tunza sana hatua zako. Jiwekee alama za njia ulikotoka, Bwana alipokutoa, alipokufikisha. Tafuta rafiki anayekubeba, achana na rafiki anayekuangusha. Rafiki asiye na neno la Bwana sio rafiki. Kama una jambo la kunung'unika, uliza, usiharibu upepo. Tunza kanisa, kanisa itakutunza. Amen. Hawa watu wamekufa kufa kufa. Kizazi kipya chote kilichozaliwa jangwani ndio kilichoingia Kanaani. Kilichozaliwa Misri kilinyimwa, maana kilidai Misri. Usidai vitu ambavyo Bwana hana furaha navyo juu yako. Amen. Anayenisikia aseme amina. Basi Joshua, sasa sikiliza neno hili lilivyo na nguvu sana. Wamevuka sasa, wako Kanaani. Joshua ndio kiongozi mkuu. Kalebu anasimama, anamuuliza Joshua, anamwambia maneno haya: miaka 40 iliyopita nilisimama hapa kwenye mlima huu nikiwa na nguvu yangu kama leo. Hebu fikiria, na miaka 80 sasa. Anasema 40 iliyopita nilisimama miaka 40 katika mlima huu. Anasema nina nguvu ile ile. Mzee wa miaka 80, miaka 40 watu wanafunga ndoa, ni kijana wa ndoa. Miaka 80 anasimama akiwa na nguvu ya miaka 40, kwa sababu ya lile neno, neno langu litakwenda pamoja, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Amen. Sema amen. Anamwambia nigawie nchi hii, milima hii. Anataka urithi. Miaka 80 watu wanapanga makaburi, lakini neno la Bwana lina nguvu sana. Tuliposoma anasema neno hili litakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Tembea kwenye nguvu ya maneno haya. Mwaka huu utakufanyia kitu kisicho cha kawaida. Ni pale tu ambapo hutamwacha Mungu, hutaacha neno lake nyuma. Joshua anamgawia Kalebu milima ile yote aliyoiomba. Anapewa miamba kwa sababu ya malisho ya mifugo. Anapewa nchi tambarare na maeneo yote. Miaka 80 neno la Bwana limeishi kwenye mwili wake, limekuwa mafuta mifupani mwake. Nenda, mimi uso wangu utakwenda pamoja nawe, nitakupa raha. Bwana atakufanyia kile usichokiamini. Yeye amesema. Kinywa cha Bwana si kinywa cha mwanadamu, kikinena anatimiza kile ambacho amekisema. Nami nasema na iwe kwako raha ya Bwana, maana ameahidi akutendee. Ameahidi akutendee. Neno fupi katika Mambo ya Nyakati 27 na neno hapo mstari wa 6 tu. Anasema basi Yotamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Naomba twende pale Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 27 mstari wa 6, Wa sita. Mstari ule wa sita, wale waliofika nisome nao ama nifuate. Basi Yothamu akawa na nguvu.
Basi Yothamu akawa na
Sauti, basi Yothamu akawa na nguvu,
Basi Yothamu akawa na nguvu,
kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana
kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana
Mungu wake. Sema amina. Naomba turudie mara moja. Basi Yothamu akawa na nguvu, kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Sema amen. Mambo haya ndiyo yale yanayobeba maisha ya watu waaminifu sana, na nilikuwa na tamaa yangu hii tunapofikia mwisho, tamaa yangu hii, huwezi kusimama katika nguvu dhaifu. Tulifundisha sana juu ya wakati huu kuwa na sadaka. Wengine waliweka, na nilisikia visadaka, unakutana na sadaka ya mwaka ile ajabu. Kwa nini watu hawajasimama? Moyo wako ndio utakao kushuhudia ni kitu gani umemwekea Bwana ili aiangalie kama sehemu ya moyo wako, kama sehemu ya moyo wako. Anasema tuliposoma kwenye ile mithali, anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Si tulisoma mheshimu Bwana kwa mali yako? Na mimi nauliza, je, kweli sadaka uliyoweka ni ya heshima? Ni bora aliyekosa. Lakini na niulize, wewe umekosa kitu cha kumpa Bwana na mwaka mzima aliweka vingi kwako, na unasubutu kumwekea Bwana bahashani mwa shukrani shilingi 5,000. Unaona umemshukuru. Hebu fikiria, huo ni moyo wako kwake, na bado utarudi kwa madai kesho ili abebe maisha yako, ili abebe huo mtaji wako, ili abebe hiyo mishahara yako, ili abebe hiyo ndoa yako, ili abebe hayo maisha yako. Niangalie mimi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako, kama neno lake linavyokutaka. Ni bora ukose leo, lakini hata ukajipanga mwenyewe binafsi ukasema ngoja nitafute kitu cha kusimama machoni pa Bwana, nikasema hii ni bahasha yangu ya kumshukuru Bwana, ama sadaka yangu ya mwaka, nisimame kwenye madhabahu mwaka huu, Bwana anifanyie hayo yote aliyonena. Bwana amesema uso wangu utakwenda pamoja na mimi. Ndugu zangu, kabla hawajatoka niangalie, naomba dada utulivu, heshimu ibada yangu. Kabla hawajatoka niangalie, angalia kwangu. Kabla hawajatoka wana wa Israeli, cha kwanza walitoa sadaka. Nisikilize sana. Cha kwanza walitoa sadaka. Aliwaambia maneno haya, mtakwenda kuchukua sadaka. Niangalie, anasema sadaka yangu itakuwa mwanakondoo asiye na hila. Mnasikia? Sio mnachukua sadaka unayotaka. Anawaelekeza, anaambia sadaka yangu itakuwa mwanakondoo wa mwaka mmoja ambaye hajanajisika. Alafu anamwambia asiye na hila, hajakatwa sikio, sio kilema, ni safi, mlaini. Akasema hivi, walipomaliza kutoa akasema pakeni damu. Akapaka damu, amechinja yule mwanakondoo, sadaka, sadaka. Walipomaliza usiku ule Bwana alipita, niangalie uso wangu. Alipita juu ya nyumba za Misri akazipiga. Akazifanyaje? Akazifanyaje? Akazihukumu kwa sababu ya mateso ya watu wake. Akalipiza kisasi, akatia hofu. Alafu unajua alirudi akawaambiaje wana wa Israeli? Msiondoke mikono mitupu. Watakeni chochote, nimewapa hofu, watawapa. Mwaka utakupatia kila kitu chema. Tu heshimu hiki nikwambiacho mimi. Heshimu sana sadaka yako. Usisimame mbele za Bwana kama mtu anayemdanganya Mungu. Mungu sio mtoto. Ukikosa nyamaza. Lakini vizuri ukaandaa sadaka ukasema hii ni sadaka ya moyo wangu kwa Mungu wangu ninayemwabudu katika heshima kabisa, na ukaweka sadaka yako kwa Bwana, na Mungu akupe neno lolote utakalowaza kwa ajili ya maisha yako, Bwana atakufanikisha. Niangalie, Bwana atatiisha nchi mbele yako.
Amen.
Bwana atatiisha maadui zako, watakupisha mwaka wa 2024.
Amen. Amen.
Atapisha adui, watakupisha, vita vitakupisha.
Amen.
Yale mambo yaliyozuia furaha yako yataondolewa.
Amen.
Heshimu Mungu Atakuheshimisha njia zako.